Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 anasema, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Hasemi kwamba hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kumfunulia mtumishi au nabii. Kasema watumishi, halafu manabii, ameweka wingi kwamba Mungu akitaka kufanya jambo ataambia watumishi wake wote bila kujali ni wachungaji, ni wainjilisti, ni mitume, ni manabii, ni walimu, bila kujali ni watu wale wenye roho za unabii, watu wale wenye roho wa sala na maombi, bila kujali, as long ni mtumishi wa Mungu, Mungu atamfunulia ambayo Mungu anataka kuyafanya. Lakini pia manabii wote, wakubwa, wadogo, wakati, wote Mungu pia atawafunulia. Kwa hiyo mengi ninayozungumza mimi sio kwamba nimeyaona mwenyewe. Kuna wengine wameona, wengine labda waliona miaka 5 iliyopita, au wengine labda wameona miaka 20 iliyopita, labda mimi nimeona leo, au kabisa mengine mimi nimeyaona miaka 5 iliyopita, mwingine ameona leo. Wote hawa ni watumishi wa Mungu na kazi yao ni kuwafanikisha watu. Anasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 kwamba mwaminini Mungu atawathibitisha, waaminini manabii zake mpate kufanikiwa. Yaani Mungu anathibitisha maneno yake, lakini mafanikio yako kwa watumishi. Hapa nilikuwa nasikiliza ujumbe wa mtumishi mmoja wa Mungu anaishi hapo Dar es Salaam, anaitwa Edmundi. Alitoa unabii wa kuhusu habari ya jamii ya Kimasai kurudishwa katika ardhi yao, na unabii ule ukawa umetimia juzi hapa. Kwa hiyo akawa ana confirm kwamba Mungu ametenda kile ambacho amemwambia. Lakini kumbe si tu yeye ameambiwa, kuna na mzungu mmoja, mama mmoja hivi wa kizungu au wa Kieurope, naye pia kumbe alitoa unabii wa Masai Mara kule Kenya kwamba Wamasai wa Kenya watarudishiwa ardhi yao, na pia Tanzania pia na wenyewe watarudishiwa. Lakini pia akaongea kitu kingine ambacho ndicho ambacho nataka leo nikizungumze. Pia akasema atainua rais Tanzania, atainuka rais ambaye atasema Yesu ni Bwana. Atasema Yesu ni Bwana. Hebu angalia video ya huyu mama ambayo binafsi imegusa sana moyo wangu, yani imenigusa mno, kwamba Mungu kumbe anaweza akasema na mtumishi wake hata kama yuko nchi gani, anaweza akasema naye. Yaani ikawa imenigusa mno. Hebu tunawe angalia hii video alafu nirudi niongee jambo.
Hallelujah. When I was in the Masai, in the Mara, with the Masai in the Mara,
Wakati nilikuwa kule Masai Mara,
I prophesied that they would be given back many, many acres of their land.
nilisema ya kwamba Wamasai watapata ardhi zao zilizoibiwa, zitawarejea.
And now His Excellency President Ruto has given back thousands and tens of thousands of acres to the Maasai people.
Na sasa Mheshimiwa Rais amerejesha zaidi ya eka 2,000 kwa Wamasai zimewarejea.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And that's going to happen in Tanzania too.
Na hiyo pia inafika kule Tanzania.
Tanzania, stand up.
Tanzania simameni.
God is getting ready to bring restoration.
Bwana Mungu anawarejeshea.
But one day, God will raise up a president
Lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana Tanzania.
And can we shout, hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Hallelujah.
Nafikiri mmemsikia hapo alivyozungumza ya kwamba Tanzania atainuka rais ambaye atasema Yesu ni Bwana. Hebu nikuulize, huyo rais ni nani? Mama Samia ndio ambaye atasema Yesu ni Bwana? Kwa akili tu ndogo ya Mkristo ambaye muda huu unanisikiliza, na naomba niongee na Mkristo hapa.
Kwa sababu mimi pia ni Mkristo. Hivyo wewe Mkristo kabisa, unategemea kabisa mama atasema Yesu ni Bwana? Hawezi kusema. Na hapa kabisa kuna wenye akili mbaya wataanza. Anafanya udini, sio udini. Na hata Gwajima atakapokuwa rais, haji kuleta udini, anakuja kuweka misingi ya watu kuabudu Mungu wao katika kujenga nchi. Maana sasa hivi hapa haieleweki kwamba hii nchi anayeongoza ni Muhammad, haieleweki. Anayeongoza ni Yesu, haieleweki. Yaani jinsi uongozi huu unavyokwenda, yani haieleweki. Anayeongoza ni Muhammad au ni Yesu, haieleweki. Lakini Bwana aliniambia kuna Mwarabu. Kuna Mwarabu ndio anayeongoza. Yaani kuna roho ya Kiarabu ndio inayoongoza, wala sio Uislamu wala sio Ukristo. Kuna roho ya Kiarabu ndio inayotawala, ndio inayoongoza. Kwa kuna mtu hapa kabisa ana akili mbaya, ataanza huyu ni mdini. Sio udini, sio udini. Mkristo anatakiwa ajenge nchi yake kwa Mungu wake. Muislamu naye aijenge nchi kwa Mungu wake. Na huyo Mungu awe ni Mungu aliye mwema, sio Mungu wa mauaji. Sio Mungu wa matusi, wa kashfa, sio huyo. Ni Mungu aliye mwema. Kwa Waislamu waijenge nchi yao ya Tanzania kwa imani yao ya Uislamu. Wakristo waijenge nchi yao Tanzania kwa imani yao ya Ukristo. Kwa hiyo huyu bwana anapokuja, huyu baba anapokuja, ni kwamba anakuja kutengeneza misingi imara ya maendeleo katika imani zetu hizi. Wakristo washiriki kuleta maendeleo katika nchi yao ya Tanzania. Waislamu nao hivyo na wenyewe pia washiriki kuleta maendeleo, lakini sio wachawi, sio wachawi, sio wachawi. Maana hawa wachawi ndio ambao wanaua watu hawa, ndio hawa hawa wanaambia watu wakate mikono ya albino hawa, ndio hawa hawa wanaambia watu watoe makafara ya kuua watu, ndio hao hao ndio wachawi hao. Kwa hiyo nikwambie wewe Mkristo, huu ni wakati wa kusema. Watumishi wengi wa Mungu, Mungu ameshawaambieni kwamba rais ni Gwajima, lakini hamsemi, mmenyamaza. Anyway, najua kabisa majira yenu ya kusema ni kuanzia mwezi wa 11. Lakini wewe ambaye Bwana amekupa neema ya kusema, anza kuongea mapema. Anza kuongea mapema. Najua majira ni mwezi wa 11 ndio mtaanza kumsema, lakini anza mapema. Wewe ambaye tayari unayo neema. Okay. Kuna kabisa kabisa kuna watu hapa si Mungu amewaambia wanyamaze, ni hekima zao za uoga tu kabisa. Kabisa kuna mtu ameambiwa rais ni huyu lakini usiseme. Wapo. Kabisa kuna mwingine ameshaambiwa kwamba iambie nchi rais wenu ajaye ni Gwajima, na mtu anajitia na hekima, amekaa kimya. Hekima wapi? Uoga huo, si useme. Sema, maana nyuma yako yuko Mungu anayekulinda. Sema. Semeni. Mimi ni mojawapo kati ya watumishi ambaye Bwana ndani yangu amepanda roho ya Joshua, na utoa unabii, alafu na usimamia, alafu na upigania mpaka uwe. Yaani kama Joshua kabisa anasema Kanani ni nchi yetu, anatoa unabii, hii ni nchi yetu, alafu anasimamia, anapigania na nchi wanachukua. Niko hapa mimi, okay. Watumishi wa Mungu, mjifunze kujitoa sadaka kwa Mungu. Miili yenu, maisha yenu muyatoe yawe ni dhabihu njema, dhabihu iliyo njema usoni pa Mungu. So unaambiwa kitu kaseme, unafumba fumba wakati Mungu mwenyewe hajakwambia ufumbe. Kuna watumishi wa Mungu hapa ambao kabisa wao kabisa katika nchi hii kabisa wanaona kuna maovu yanaendelea, lakini wamekaa kimya, eti wana hekima. Wakina Mwakasege hawa wanakaa kimya, hawazungumzi kabisa. Issue, mfano sasa hivi kuna issue hizi za Ngorongoro, wamekaa kimya, hawaoni. Watu wanapotea kimya, hawaoni. Hawa wakina Mwakasege hawa kabisa wamekaa yaani kimya, hawatoi hata neno, hata tamko hawatoi. Kimya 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 kimya, hawaongei. Mifumuko ya bei kimya, hawasemi. Okay, kama sawa mtu huyu labda yupo kwenye system, hamna shida, lakini njoo basi ambia wananchi hawa namna ya kuwatuliza. Quiet. Uliza hiyo hekima ametoa wapi? Ni mwenyewe tu.
Nataka niwaambie watumishi wa uzao huu, acheni haya mambo. Yaani kama kitu Bwana amekwambia sema, kiwafungua watu. Nisikilize, uchaguzi wa urais wa mwaka 2025 unafanyika leo. Yaani katika ulimwengu wa roho unafanywa mwaka huu 2024. Yaani rais ajaye anatoka mwaka 2024, mwaka huu mpaka Disemba ndio rais yupo. Kwa hiyo mkifeli tu mwaka huu, mkifeli tu wakatengua unabii. Msisahau kwamba pia unabii huwa unatenguliwaga. Msisahau. Kumbukeni ya Yona anaingia katika nchi ile ya Ninawi, mfalme wa Ninawi akatengua unabii wa Yona. Msisahau kwamba pia unabii huwa unafanyaje? Unatenguliwaga. Msisahau kwamba pia Mungu ni Mungu ambaye pia anagairigi. Msisahau. Msisahau. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Bwana akisema jambo simama nalo, siogope. Ninavyoongea mpaka sasa hivi hapa, nimejaribu kupita kwenye mitandao ya YouTube huko, waliozungumza straight kabisa. Mtu wa kwanza kabisa ambaye alizungumza kuhusu habari ya Gwajima kwa maana ya period kipindi Gwajima ndio rais. Kuna bwana mmoja anaitwa Nabii Musa, yeye amesema. Mtu wa pili ambaye amezungumza ni mimi. Mtu wa tatu kuna bwana mmoja na yeye pia amezungumza, naye pia akasema straight. Na mwingine wanne, wako kama tuko wanne tu nchi nzima, wanne tu tunazungumza. Lakini hao wengine pia si kwamba Mungu pia amewaambia, lakini wanafumbia fumbia. Sikieni, Bwana awapeni roho ya Joshua, mtoe unabii, muusimamie unabii, muupiganie unabii utimie. Wanatenguaga unabii. Pia msisahau yule nabii kijana, Bwana alimwambia utakapokwenda njia hii usile wala usinywe. Akaja nabii mzee akatengua ule nabii. Nabii kijana akafa. Kwa nini? Nabii mzee alikuja akatengua ule unabii. Unabii pia huwa unatenguliwaga. Unatenguliwaga. Sasa nyewe tukaeni hapo na uoga uoga wenu, mmekaa tu hapo mnatuta tu. Bwana watie nguvu. Bwana watie nguvu. Acheni uoga. Acheni uoga. Acheni uoga. Mama mwenyewe pia ametoa ruksa, rais wa nchi ametoa ruksa watu wazungumze, waseme. Maana katika kusema yeye ndio anajua afanye nini. Acheni uoga, semeni. Semeni. Huu ndio wakati, yani tunaingia kwenye majira ya kumsema sasa. Sawa, sikatai, wengine ni kweli Mungu ametufanya kuwa malango ya kusema. Basi na nyinyi wakati wenu ndio umefika au unakaribia, mjipange kusema. Mjiandae kusema. Na siku hizi ujanja ni kuwahi. Ndio mimi Bwana kabisa kaniambia hawa watu wawahi. Wawahi, kila wawahi. Usiwache, yani usiwape nafasi, wawahi. Narudia tena, huu ni wakati wenu wa kuzungumza. Rais ajaye ni Josephat Gwajima. Nasema tena, rais ajaye, rais wa Jamhuri ya Tanzania Josephat Gwajima. Wale ambao hamwamini manabii wa nyumbani, haya mzungu kasema, basi nyie ambao kabisa mnaamini katika wazungu, haya basi amesema na huyu mama kasema Bwana atainua rais Tanzania ambaye atasema Yesu ni Bwana. Hapa kwa akili tu ya kawaida ni nani? Yaani akili tu ya kitoto ya kawaida ni nani huyo? Ni nani huyo? Nani? Mama Samia. Mama Samia asema Yesu ni Bwana? Hapana. Yeye mwenyewe, mama mwenyewe hata kumwangalia. Yaani pale humuoni Yesu, hata huyo Muhammad mwenyewe pia humuoni, yani huoni. Lakini najua kwamba yote haya ni Mungu ameyaruhusu ili apate kuelewa kwamba hatima yake imefika mwisho au ameshafika hatima yake ya kuleta nafuu ya nchi kabisa. Ameleta nafuu ya nchi. Leo hii mimi hapa nazungumza leo hii kuna vitu kabisa watumishi wa Mungu wanavifanya, kuna vitu pia mama amefanya. Si kwamba eti mtu ati hajafanya kabisa, kuna vitu amefanya lakini amefika mwisho, hatima yake imeishia hapo. Kuna mwingine aje achukue Aweze kuendelea. Simameni na mtumishi wa Mungu, simameni na Gwajima, simameni na Gwajima, acheni unafiki, simameni na Gwajima, acheni uoga, simameni na Gwajima, simameni na mtumishi wenu, simameni na mtu wenu wa Kristo, simameni na mtu wenu, simameni na yeye, acheni unafiki, simameni naye.